So kuna vitu unataka vi happen, sa you'll have to fast. So madhabahu yako ili iwe na nguvu, mifungo ni lazima, unless unataka kuendelea unavyoishi na unataka useme kwa jina la Yesu, hasara tu ziondoke kwenye biashara yako. Hivyo you are joking you. Nikakwambia jana unaenda kushindana na washindani kwenye biashara ambao wamelala kwa mganga, mganga anayefunga. Anaambiwa utajiri huu ili ubaki, tunakupa lijoka litengenezee chumba nyumbani kwako. Hichi chumba asiingie mtu. Watu wanajidhabihu, afu unaenda kushindana naye in the marketplace. Kisa you are tithing. Tithe ni nzuri, atamkemea alaye. Sasa ukiachana na alaye, kuna wengine huku chini. Alaye ni size ya Mungu, ndio maana anasema mimi nitamkemea Mungu. Hakuna prophet anaweza kumkemea alaye. Kuna wengine huku chini, confusion, confusion, destruction, destruction, uharibifu, uharibifu, hasara, hasara, au ni kazi yako. Yule kule Mungu ameshasema okay, ukitii hili alaye mimi nafanya nini? Namkemea. Hao wengine uchawi, Bwana Yesu shuka unikamatie mchawi. Seriously? Akati yeye amesema usiruhusu wewe mchawi aishi. Wewe sio mimi Mungu, wewe. Yaani tumemshusha Mungu mpaka kwenye level ya uchawi. The devil is a liar.